Yes, mambo vipi? Ugomvi mkubwa umetokea kwenye gemu ya Uganda wakicheza na Somalia, na hapa ugomvi huu unamhusisha Steven Desse Mukwala na Khalid Aucho. Steven Desse Mukwala ni mchezaji wa Simba. Khalid Aucho kwa sasa hivi ni Singida Black Stars, lakini tunafahamu ametokea kwenye klabu ya Young Africa. Sasa wakati kipindi cha kwanza kinaendelea, Uganda walipata penati na Steven Desse Mukwala, kwa sababu yeye ndo namba 9, alikwenda kufuata mpira na kutaka kupiga penati. Akachukua mpira ataka kupiga penati. Sasa kwenye tukio hili la kuchukua mpira na kutaka kupiga penati, yeye Steven Desse Mukwala, Khalid Aucho hakulitaka. Kiufupi, alivyochukua mpira Aucho akaenda na kumpola mpira, kwenda kumpola ule mpira na kuchukua Aucho kwenda kumpa Allan Okello. Allan Okello ndiye muda mwingi anapiga penati za timu ya taifa ya Uganda, lakini kutokana na Steven Desse Mukwala hajafunga muda mrefu kwenye timu ya taifa ya Uganda na pressure nje ipo kubwa kwamba kwa nini anaitwa Steven Desse Mukwala timu ya taifa, lakini hata kufunga afungi, anaitiwa nini huyo? Ana faida gani? Sasa ndo maana Steven Desse Mukwala alitaka apate hata penati, goli la penati, ili kidogo aondoe pressure iliyokuwepo kwa washabiki, lakini hakufanikiwa kupiga penati na Khalid Aucho kumpokonya mpira kumpa Allan Okello. Sasa kuna kitu kingine ambacho kipo nyuma ya panzia. Kwa nini Aucho alimpola mpira Allan Okello? Naniyo Steven Desse Mukwala. Kwa nini? Allan Okello kwa sasa hivi anaonesha kiwango kikubwa na timu nyingi zishaonesha nia ya kutaka kumsajili ikiwemo Simba. Sasa Khalid Aucho anaona huyu bwana mdogo sasa hivi ana kiwango, timu nyingi zinamwangalia, akifunga hii penati itazidi kumpa thamani kubwa Allan Okello na kutaka kusajiliwa na vilabu vingine. Sasa bora tumpe udogo ambaye hajatoboa bado yupo nyumbani hapa anachezea Vipers, na yeye atoboe. Wewe Mukwala tayari ushatoboa, upo Simba unataka nini? Upo Simba unataka nini? Eh? Wewe ushatoa Simba, nini tena unataka? Sasa naona hapa ndipo palipopelekea hili jambo lote kutokea. Kwa maana hiyo, yes, naniyo Mukwala akapokonywa mpira na bwana mdogo akaenda kupiga penati hiyo. Kwa maana hiyo Mukwala hakufunga goli lolote, lakini kibaya zaidi, wakati mpira unaendelea, Mukwala alipewa pasi yeye na kipa tu alishindwa na kuutoa mpira nje. Kwa maana hiyo akaugusanisha watu matukio. Unashindwa wewe na kipa huyo, utaweza penati? Una pressure kubwa wewe. Kwa maana hiyo tunaomba calm down, mwachie Allan Okello apige penati. Na kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba klabu ya Simba zimeshatuma maombi ya kumtaka Allan Okello. Yes, Allan Okello thamani yake Vipers kule ameweka milioni 600 ya Kitanzania, na Simba wapo tayari kumnunua Allan Okello, ila wanachokifanya Simba ni kumsubiri ifike Januari. Ikifika Januari wataangalia uwezo aliouonesha Joshua Mutale kwenye klabu ya Simba. Wakiona kiwango chake kile kile akibadiliki cha msimu uliopita cha kawaida, basi Januari Simba watamsajili Allan Okello na wataachana na Budo. Kwa maana hiyo bwana mdogo Allan Okello sasa hivi anaomba Mungu Asipate majeraha kwa sababu mkataba wake umebaki miezi 9. Januari itakuwa amebakisha miezi 6, anaruhusiwa kufanya mazungumzo na timu yoyote. Kwa maana hiyo, kitu ambacho wanakifanya sasa hivi wachezaji wa timu ya taifa ya Uganda ni kumbrandi Allan Okello ili aendelee kuwa na uwezo mkubwa, apate dili la kwenda kwenye vilabu vikubwa ikiwemo Simba Sports Club. Kwa maana sasa, kitu kingine ambacho baada ya kupokonywa penati Mukwala inaonyesha kama ni bifu ya Usimba na Uyanga walienda kuionyesha pale, yaani bifu ya Usimba na Uyanga, kwamba Usimba mwingi Uyanga mwingi, ukifunga wewe Simba atakusifia kule, jina lako itatamba. Nikikuzuia usipige penati mimi nitasifiwa na watu wa Yanga na jina langu litatamba. Ndio kitu ambacho wengine wanawaza hiko, japo ni kweli kwa sababu nanio Mukwala kituo cha kunyimwa penati ka trend Tanzania sana. Watu wanauliza kwa nini, kwa sababu gani imefanya bwana mdogo asipewe penati, kwa nini amenyimwa? Ni kitu ambacho kimekuwa trending. Kimekuwa trending, kila mtu anakidiscuss hiko, lakini niseme ukweli, kapteni ana mamlaka kumchagua nani apige penati. Nataka nikupeni story fupi. Miaka ya nyuma kwenye klabu ya Chelsea kulitokea penati. Ilipotokea penati, Oblak nani Ballack wa yule Mjerumani yule anataka kwenda kupiga, lakini vile vile hapo hapo Didier Drogba anataka kupiga, ukatokea ugomvi mkubwa tu ugomvi mkubwa, kila mtu anataka kupiga, yaani kila mtu anataka kupiga. Na leo kapteni John Terry akachukua mpira na akampa nani Didier Drogba, akaambia piga. Wakapiga penati na wakashinda. Kwa maana kapteni ndio anaoamua nani apige penati. Vile vile ilitokea pale PSG, Neymar anataka kupiga penati, Cavani anataka kupiga penati. Kapteni kipindi hiko ni Marquinhos, akachukua mpira Marquinhos akampa Neymar, akaambia piga penati. Kwa nini? Ndio mpigaji penati wa timu. Usiye tu na interest zako kwa mimi nataka kupiga penati. No. Kila sehemu kuna vitengo watu wamepeana. Sasa Mukwala hakuangalia hilo. Mpiga penati wa Uganda sio Mukwala. Hajawahi kuteuliwa hata siku moja. Kwa nini? Kwa sababu ana historia mbovu kwenye upigaji penati. Kila mtu anajua. Na sasa hivi ukitizama Uganda wana pressure ya kufuzu kombe la dunia. Kwa maana lazima wawe na uhakika kupata goli. Na ndio maana Steven Desse Mukwala alinyimwa mpira na kupewa Allan Okello. Kwa maana hiyo msimchukulia Aucho kama adui, msimchukulia Aucho kama ana chuki na Mukwala au ana chuki na klabu ya Simba, kwa sababu wengi watasema ana chuki na Simba kwa sababu Simba walikataa kumsaini baada ya kuachana na Yanga, na huo ndio ukweli. Aucho alivyoachana na Yanga akatuma taarifa mpaka kwa Simba, akamwambia jamani, mimi sina timu, inakuwaje? Lakini Simba wakasema hapana, hatukuhitaji. Kwa maana hiyo usifikirie kama katoa bifu yake ya Simba kumkataa kumsaini ndio akaipeleka bifu kwa Steven Desse Mukwala. Hapana, kwenye kila sehemu kuna uongozi na kuna taratibu zake. Taratibu za kupiga penati, kupiga kona kwenye timu ya Uganda ni bwana mdogo Allan Okello. Penati zote za Uganda anapiga Allan Okello. Hakuna penati ambayo anaenda kupiga Sunani nani, Allan Okello. Kwa hiyo tuheshimu hiki kitu. Tuheshimu hiki kitu. Tusilishe watu maneno kwamba Aucho ana chuki labda na Simba au ana chuki na Mukwala. No, ni majukumu ya kazi. Kwenye majukumu ya kazi haya ni mambo ya kawaida sana, kwa sababu watu wanaenda na majukumu. Leo hii ukienda Madrid, pale Madrid ukienda, mpiga penati wao sasa hivi ni Kylian Mbappe. Yaani mpiga penati wa Madrid sasa hivi ni Kylian Mbappe.
Sasa haitotokea eti umekwenda tuna test zako Vini akachukua mpira, no, mpaka Kylian Mbappe aseme yes, piga, ndio unaweza ukapiga. Ukaenda FC Barcelona sasa hivi mpiga penalti wa FC Barcelona ni Robert Lewandowski, lakini mpaka Lewandowski akwambie bana Lamine Yamal au Rafinha piga, lakini mwenye mamlaka ya kupiga penalti kwenye klabu ya FC Barcelona ni Robert Lewandowski. Ukienda Chelsea vile vile pale mwenye mamlaka ni Cole Palmer, yeye ndo ana mamlaka ya kufanya hivyo vitu, mipira iliyokufa, kona hizi, faulu mpaka penalty, yeye ndo mhusika, yani yeye ndo mhusika pale. Kwa maana hiyo, kama itatokea ataamua kumchagua mtu kupiga, ni maamuzi yake tu binafsi, lakini mhusika ni yeye. Yaani kila sehemu kunakuwa na utaratibu fulani na mgaidi kwamba huyu ndo mhusika mkuu. Kwa maana hiyo sijaona shida yoyote kwa pale kilichotokea, ni mambo ya kawaida, ni majukumu, ni majukumu, kila mtu ana majukumu yake, kila mtu ana majukumu yake. Leo hii ukienda United, ukienda Manchester United, mpiga penalti wa United sajulikana Bruno Fernandes. Wengine wote watakaopiga penalti labda wapewe na Bruno, lakini mpiga penalti wa Manchester United ni Bruno Fernandes. Bruno Fernandes mpaka aseme wewe nenda kapige penalti, ndio utakwenda kupiga penalti. Ukienda Man City, Erling Haaland, Haaland ndio mpiga penalti. Kwa hiyo mpaka Haaland akwambie bana kapige penalti, kapige penalti, ndio utaenda kupiga penalti. Lakini kama hajakwambia penalti atapiga Haaland kwa sababu ndio mhusika. Ukienda Bayern Munich unamkuta Harry Kane ndio mpiga penalti wao. Yaani kila sehemu lazima kuna taratibu, mtu anaweza chaguliwa. Ukienda pale Bayern Munich Harry Kane mpaka akwambia wewe kapige wewe, lakini Harry Kane ndio mpigaji penalti wa klabu ya Bayern Munich, no doubt. Ukienda wapi? Nenda Italy, nenda Napoli, mpige penalti wa Napoli kama yani ni Romelu Lukaku akiwa anacheza uwanjani ndio mpiga penalti, ndio mpiga penalti. Ukienda Inter Milan, mpiga penalti wa Inter Milan ni Lautaro Martinez, mpaka Lautaro Martinez akwambia yes, nenda kapiga wewe penalti, lakini Lautaro Martinez ndio mpigaji penalti wa klabu ya Inter Milan. Sio ndio hivyo. Ukienda PSG, mpigaji penalti wa PSG ni nani? Ni Ousmane Dembele ndio mpiga penalti. Labda achague Ousmane Dembele, amwambie Achraf Hakimi njoo pige penalti, lakini yeye ndio mpiga penalti kachaguliwa. Kwa nini? Wametizama nini? Makocha wanatizama, unajua makocha wakiwa mazoezini wanaangalia hivi vitu, wanaangalia wanapopiga penalti, wanachunguza, wanakuja kugundua yes, perfect kwenye kupiga penalti ni mtu fulani. Na wengine, kuna vilabu vingine mpiga penalti yala awi forward, anakuwa beki au anakuwa kipa, kwa sababu wanawachunguza nani, wanachunguza nje ya uwanja, wanakuja kumaster, wanakuja kugundua kwamba yes, huyu ana uwezo huu wa kufanya hiki kitu, kwa maana anachaguliwa rasmi kwenye uwanja wa mazoezi, sio kitu ambacho kinakuja tu kutokea tu kama bahati mbaya chap, wewe nenda. No, ni vitu ambavyo washafanyia uchunguzi, washawaangalia, wamekuja kugundua yes, huyu anastahili kwa kitu. Kwa maana hiyo ni vitu ambavyo vya kawaida, ni vitu ambavyo vinatokea sehemu yote. Kwa maana hiyo isichukuliwe kama kitu personal issue. No, hakuna personal issue pale, ni mambo ya kawaida sana, hakuna personal issue. Hata kwambia pale Aucho ana chuki na Mutale, ni maneno tu ambayo vijiweni tu ya kuongea, lakini ni vitu ambavyo vina mpangilio wake, ni vitu ambavyo vinawekwa kwa mpangilio kwamba hiki kinatakiwa kiwe hivi kiwe hivi. Wakiwa kwenye sehemu ya mazoezi, kocha mkuu anateua. Kwa maana Dese Mukwala atafute goli la kawaida, aforce, asumbue mabeki, afunge, lakini kwenye penati timu ya taifa mpigaji wao ni Allan Okello, na dogo ana uwezo, dogo anajua kupiga penati, dogo ana uwezo, dogo anajua kupiga penati, dogo fundi, sio masiala, huo ndo ukweli. Dogo fundi ana uwezo mkubwa, no doubt. Kwa nini ubishe?
Uwezo wake mkubwa, no doubt. Kwa nini ubishie? Kwa maana hiyo yes, Khalid Aucho ametumia mamlaka yake kama kapteni kumwambia no, inatakiwa iwe hivi. Congratulations kwako Khalid Aucho, fundi wa mpira.